Wewe Uhuru Kenyatta, kumbe wewe ndo unakula Raila nyuma polepole. Tukuulize wewe Mheshimiwa Uhuru, mbona saa hii umetanu umekuwa kinyonga kwa Raila? Hata Uhuru ufanye nini, hata uende wapi, tumesha kuona kumbe wewe ndo adui mkubwa sana. Wewe ndo adui wa baba kabisa. Jina ni Blessing Heart of the Lion. Chenye nataka kuongelea ni hii mchezo ambayo tunaona inaendelea kuchezwa hapa hivi. Angalia mtu kama Museveni, unapata Museveni, unapata Uhuru ndo wameendorse Kikwete. Kumaanisha wewe Uhuru, sisi tulikuwa tunakuona tuko na big state yenye tunaweza kushinda, tukue deep state, tukue president. Kumbe wewe ndio ulikuwa unadanganya baba Raila Amolo Odinga. Sasa hii sasa wewe umeona uwivu kwa sababu yeye ndio huyu sasa ameendosia, yeye anaenda kusimama. Wewe ndio huyu umeenda kushikana na ule dikteta wa Uganda mwenye ako pale miaka 30, mwenye anasumbua mpaka msanii mwenye anataka kusimama president huko. Wewe tena umeenda kushikana na yeye uanze kupigana na baba vita. Yaani wacha tukuulize wewe Mheshimiwa Uhuru, mbona usiende uretire na utulie? Kama kitu imekukataa imekukataa. Mbona saa hii umetanu umekuwa kinyonga kwa Raila? Wewe ndio unaenda kushikana, unaenda kushikana na kondo ingine, unaenda kushikana na dikteta mwingine, unaenda kushikana na mtu mwingine mwenye ana roho ya kuua, mtu mwenye alikuwa anataka kukula mpaka Bobi Wine, anaangamiza vipawa, unaenda kushikana na yeye. Mzee kama Museveni, mzee mwenye ana akili, mzee mpumbavu, mzee ambaye hataki kuangalia miaka yake imemkataa kukua kwa hiyo kiti. Utatoka hata we Museveni. Hizi njia mmeshikana ati mnataka kuangamiza baba Raila, hamtaweza. Kama hii nafasi ni ya Raila, ni ya Raila. Sasa unaenda kuweka mtu kama Jakaya Kikwete. Huyo ni kiwete. Huyo ni kiwete. Hakuna kitu utakuja kusema ati sasa mnataka mzuilie Raila. Kama Raila ni Mungu amempatia hiyo nafasi ni yake. Hata Uhuru ufanye nini, hata uende wapi, tumesha kuona kumbe wewe ndo adui mkubwa sana. Wewe ndo adui wa baba kabisa. Wewe Raila, wewe Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa Kenyatta. Tulikuwa tunakuona wewe ndo mtu mzuri. Tulikuwa tunakusifu, tunakuimba hata hapa Jacaranda. Kumbe wewe ndo unakula Raila nyuma polepole. Sasa hii wewe ndo unaenda kushikana na dikteta ati kwa sababu wewe umenyimwa hii nafasi. Tumesema ile kitu kama iko, kama ni baba kwenda atashinda. Hata iwe ni Ruto ndo atakuwa wa IEBC, we don't care. Lakini kama hii nafasi ni ya baba, ni ya baba. Na tumekataa, hatutakubali kuona hatuku tunafanyiwa venye tunafanyiwa.
Hii mambo ya Uhuru ngana na hii inaitwa hii Kikwete yamaliza tamu yake Uhuru wetu na kwa Uhuru kama maliza tamu yako kwenda nyumbani utulie, sababu wakati wa kutulia umefika. Achana baba, achana baba afanye kazi yake. Na wana bunge ati pesa nimepotea. Sema ni unataka kuambia rais bandia naye mama kujenga maiti. Anza kujengea maiti nyumba, maiti. Tangu nini? Maiti kajengewa nyumba. Nataka kuambia rais Samoei Ruto. Achana mama wa Kenya, asijengea maiti Ruto. Kama maiti amekufa, amekufa. Na mambo yake yamemalizika. Asante sana marafiki, kwa time, nikaje tongea mengi.
Sasa hiyo ni 7 hours.
Haya. Shika kama nishike. Mimi mwenye ananishangaza ni Ruto kila wakati. Ruto, Ruto, kila siku Ruto. 700 million. Ruto unatumia 700 million kuunda dais. Dais yenye utakanyaga udanganye nao wa Kenya. Unatumia 700 million. Ruto venye wewe ni mrefu. Dais ni ya nini? Ruto wewe ni mrefu.